Dozen Selection.
E bana, unazifuatilia zile captions za mtu mzima Fred Vunjabei pale kupitia Instagram page yake. Ni caption ambazo zinazungumzia sana mahusiano, hasa ambapo wanasema ni kwamba mwanaume anastahili kumpatia pesa mwanamke wake, au sio bana? Hapo kwenye mahusiano, furaha kubwa ya mwanamke ni kuona ambapo anapewa pesa kila anapotaka na mwanaume wake, au sio bana? Hizi ni caption ambazo Fred Vunjabei kupitia Instagram page yake anakuwa anazitoa, zinakuwa zina trend kinoma noma yani. Caption ya mwisho anasema kwamba moja kati ya starehe za mwanaume ni kuombwa pesa na mpenzi wake na amsaidie. Raha sana. Dada zangu, ukiacha kumuomba hela huyo kaka kwa kujikuta wife material, ujue kuna starehe unamnyima, atatafuta mwingine wa kumuomba. Kwa hiyo hizi ni caption ambazo Fred Vunjabei kupitia Instagram page yake anakuwa anazitoa pale, uso bana. Zimeonekana kuwafurahisha watu wengi sana ambao wapo kwenye mahusiano, lakini pia kuna wengine ambapo wamechukizwa na hizi kauli ambazo wanasema kwamba unawaponza wanaume wenzio, uso bana, kujiamini kwamba ukiwa na pesa, sisi furaha yetu ni kwamba kuomba pesa na mwanamke tunafurahi kina mwanaume yani. Lakini kupitia Instagram page ya mwanetu Nay wa Mitego amekuwa na la kuzungumzia kidogo kuhusiana na Fred Vunjabei sasa hivi anavyotrend kupitia hizi caption zake, lakini pia na hizi story zake kama ametoka na Hamisa Mobetto, si Official Nai, viko vingi sana ambavyo vinamhusu Fred Vunjabei, au sio bana. Hasa kupitia Insta story ya Nay wa Mitego ameweza kuandika caption moja hivi inasema kwamba naomba mkumbushe Fred kuwa waliokuwepo wauza nguo kama yeye walikuwa na hela kuliko yeye, walikuwa washamba mademu wa mjini kama yeye na wakafilisika na wapo tena. So na yeye kwa ushamba huo huo wa mademu tutamsahau, ni muda tu, hela hawakatai zikiisha sasa. Umeona bana. Kwa hiyo hii ni kauli ambayo ameitoa Nay wa Mitego na kusema kwamba anawatuma wale watu ambao wapo karibu na Fred Vunjabei waweze kufikisha taarifa hii hapa. Anamwambia tu kwamba wamkumbushe vizuri kabisa kwamba walikuwepo watu ambao wanauza nguo na walikuwa matajiri kuzidi yeye Fred Vunjabei, au sio bana? So kupitia Insta story ya mwanetu Nay wa Mitego, hiyo ndio caption ambayo ameweza kuiandika kwenda kwa Fred Vunjabei, au sio bana? Inaonekana kabisa kwamba jamaa anachukizwa na hizi caption za mwanetu kwamba mwanaume furaha yake kubwa kwenye mahusiano na kuomba pesa. Inawezekana pia ni moja kati ya sababu ambayo amefanya kuandika caption hii hapa, au sio bana? Lakini pia na vingine ambavyo vinaendelea sasa mtandaoni kuhusiana na mahusiano yake ambayo yanavyohisiwa ni kwamba toka na Hamisa Mobetto, lakini pia na Official Nai ambaye alikuwa ni mpenzi wa zamani wa Moni Central Zone, au sio bana? So kupitia Get to Know Dozen Selection nitakujuza mengi zaidi ambayo yataendelea. Endelea kutupa nafasi Dozen Selection, tutakuwa umetisha kinoma sana. Mimi ni Mchizi Kichizi.